Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa mpaka na mix mambo, kwa sababu hii update ya leo bwana inahusiana na mambo ya album ya Harmonize. Ni kwamba hatimaye ameamua announce kwanza kabisa, ukiachana na ile intro ambayo aliposti juzi kupitia jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile leo bwana ameamua aachie mzigo mzima kufuatia suala zima la kuhusiana na swala zima la kuachia cover ya album yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la High School Album, ambayo ni moja kati ya album ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiria tokea mwaka huu uanze. Ni kwamba yeye mwenyewe alishatangaza kwamba ataachia album na kweli bwana hatimaye ameamua afanye hivyo kwa mwanzoni kabisa kama hivi, ameamua aanze kwanza kwa kuachia listi ya ngoma ambazo zinapatikana katika albamu hiyo pamoja na cover ya albamu nzima. Wanasema kwamba the wait is over, Teacher Konde is coming. Bwana, hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya kuona track list ya albamu mpya kabisa ya msanii Harmonize TZ ambayo atakayoiachia siku ya Ijumaa wiki ijayo, yani Novemba 5. Bosi huyo wa Konde Gang ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani ameachia orodha ya jumla ya nyimbo 20 sambamba na cover ya albamu hiyo. Kupitia listi hiyo ni kwamba kolabo ni 6 pekee. Amewapa shavu wasanii wengine wasanii wageni kutoka nje ya Tanzania kama vile Sarkodie kutoka Ghana na pia vile vile Naira Marley kutoka Nigeria na Busiswa kutoka Afrika Kusini. Kwa Bongo wapo wakali wakina Angela Sholo Mwamba na Ibra ambao wanakamilisha orodha ya kolabo kwenye albamu hiyo. Ni kwamba humu bwana hajatoa sana albamu hii ya High School ya Harmonize Konde Boy, ameamua asifanye sana kolabo na watu wengi mno, kolabo ziko 6 tu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ngoma 14 amesimamia yeye mwenyewe. So ni kwamba pia vile vile hii itakuwa ni albamu ya pili kutoka kwake Harmonize TZ, ikifuatia Afro East ambayo ilitoka mwezi Machi mwaka 2020, ambayo ni miongoni mwa albamu 10 bora katika mtandao wa Boomplay kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. So hicho ndo kitu ambacho mtu mzima Harmonize Konde Boy amesurprise mashabiki zake siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi. Yani mambo yamekuwa ni moto. Sasa ngoja nikusomee kwanza track ambazo zimeachiwa, ambazo track ambazo zitakuwepo katika hii album ya The High School Album, na pia vile vile nataka nikusomee orodha ya maproducer ambao wametumika katika swala zima la kutengeneza ngoma hizo, yani maproducer ambao wameproduce hii ngoma. Ngoma ya kwanza inakwenda kwa jina la Sorry, ngoma ya pili Upside, ngoma ya tatu Serious Love, ngoma ya nne inaitwa Always, ngoma ya tano Why featuring Sarkodie kutoka Ghana, ngoma ya sita Turn Up, ngoma ya saba Mtaje, ngoma ya nane Usia, ya tisa Dunia, ya 10 Mdomo featuring Ibra. Ngoma ya 11 inakwenda kwa jina la Influencer, ngoma ya 12 Mood featuring Naira Marley kutokea kule Nigeria, and then ngoma ya 13 inakwenda kwa jina la Single ambayo kionjo chake aliachia siku ya kama wiki moja iliyopita, and then ngoma ya 14 inakwenda What Do You Miss featuring Angela, and ngoma ya 15 inaitwa I Can't Stop. Aha. Ngoma ya 16 inaitwa One Question, ngoma ya 17 inaitwa Sandakalawe featuring Busiswa kutoka South Africa, and then ngoma ya 18 inaitwa Muziki, ngoma ya 19 inaitwa Kama Liza featuring Sholo Mwamba, na ngoma ya 20 ni Teacher. Yeah, kwa upande wa mixing and producing, albamu hii bwana imekuwa imefanyiwa mixing na production imefanywa na mtu mzee anayefahamika kwa jina la B-Boy Beats, Mr Simon Black, Aba, Young Kizi, Hunter, Daxo Charlie, DJ Tito, Lax, pia vile vile Ayo Kenny ametumika, yupo humu ndani, na pia vile vile YP Kizi na Steve. Hao ndio watu ambao wametumika katika swala zima la production. Baadhi ya ngoma tayari zimeshaandaliwa video, lakini nyingine bado, ila mchongo mzima utadondoka mnamo tarehe 5 mwezi Novemba mwaka huu hapa 2021. So this thing is serious. Ni kwamba Harmonize ameamua kweli aachie album yake. Atakuwa ni msanii wa pili kwa mwaka huu hapa katika wale wasanii wakubwa. Huyu hapa atakuwa ni msanii wa pili kuachia album yake hiyo ambayo ametangulia Alikiba. Baada ya hapo sasa tumsikilizia Diamond Platnumz, naye pia ataachia lini albamu yake. Lakini kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba ameandika kwamba small gift for you November 5 times 20 Tembo. So ni kama vile hii ni zawadi ndogo kwa mashabiki zake, amedai hivyo, ambayo itaachiwa mnamo Novemba 5 kama nilivyoelezea hapo awali mwa hii video. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba watu wengi sana wameonyesha support na hii album bwana, cover imesambaa sana, ni kila sehemu unayopita unakutana nayo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So hii ndio itakuwa albamu ya pili bwana ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, na watu wengi sana kiukweli wanaisubiria kwa hamu. Yani hicho ni kitu ambacho ni fact kabisa kwamba watu wengi sana wanaisubiria kwa hamu. Wakina Abu Kibanga bwana huko anasema kwamba Teacher Konde, CEO wa Konde Gang Music, ametambulisha cover ya albamu yake mpya ya High School. Tumepita pia kwa wadau wengine ambao wanamsupport mtu mzima Harmonize Konde Boy. Wote watu sasa hivi wako na furaha kubwa sana kuona kwamba Harmonize amekuwa yuko serious katika swala zima la kuachia albamu yake na sio tena kuwapa watu ahadi za ajabu ajabu bila kuzitimiza. So that's what happened, that's what happened, that's what's going on, na hicho ndio kitu ambacho kinaelekea kutokea this time around very soon. Nadhani album bwana itaachiwa, ngoma zitakuwa hewani, watu wataenjoy na mambo mengine yataendelea. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hapa kuna baadhi ya ngoma hapa tunaziona kama vile design, kama vile tumeishaanza kuziona kama vile Teacher of course, Teacher ilishatoka, lakini pia humu katika album pia ipo, lakini ukiachana na Teacher kuna ngoma nyingine, kama kuna ngoma nyingine ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiria kwa hamu, lakini kumbe bahati nzuri bwana zitakuwepo kwenye album. Kuna baadhi ya ngoma ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiri kwa hamu kama vile Dunia single na ngoma ya Mtaje. Kama unakumbuka kipindi kile wakati anaanza kuwa na mahusiano na Kajala Masanja, ndipo alimuimbia hii ngoma ya Mtaje. Kama unamjua Mtaje ndio hii hapa, nadhani ipo hapa ni track number 7 ambayo itakuwa track number 9 ndio inakwenda kwa jina hilo la Dunia, kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba moja kati ya track ambazo zitakuwepo humu ndani bwana ndio hiyo hapo inakwenda kwa jina la Dunia, lakini single ni track number 13, lakini still Sandakalawe na Teacher hizi ngoma tayari tulishazipata. Ni moja kati ya ngoma ambazo tulishazipata kati ya, yani hii ngoma ya Sandakalawe na Teacher ni ngoma ambazo tayari zilishatoka, lakini still utakutana nazo pia katika official album ya Harmonize Konde Boy. So mambo yamekuwa ni moto, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini kabla tujaanza kusoma maoni au maoni, nitakusomea hapa baadhi ya comment za watu kuhusiana na ujio wa kazi hiyo. Kuna mtu hapa anasema bwana awe kazikagua vizuri, maana huyo kwa kukopi hajambo, anakuwa na haraka kuachia achia vitu, baadaye anakwama na skendo, mara nyimbo zimefungwa, mara nyimbo zimefutwa. Kwangu mimi naona hakuwa na haja ya kutoa album kwa sasa. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Huyu ni mmoja kati ya wadau, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.